Na Jangwani kuhusiana na uongozi wa Yanga, naamini sio halali na ameshinda kesi. Kwanza taarifa ulizichukuliaje kwa mara ya kwanza?
Niliziona kama ulivyoziona kwenye mitandao ya kijamii, baadaye nikaja nikaona mitandao zaidi imezidi kufurika kutaja kwamba mahakama imeamuru Hersi na wenzao waondoke ofisini na hawatambui kama sehemu ya uongozi ndani ya klabu ya Yanga. Niliichukulia kwa ukubwa kwa sababu nilijua tu kwenye mstari wa mamba kenge hawakosekani. Hersi mambo aliyoyafanya ndani ya klabu ya Yanga, sidhani labda chizi peke yake kama sio mgonjwa wa UTI sugu anaweza akatoka nje akaja akapinga mambo anayofanya Hersi. Tunaheshimu mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa maamuzi ambao wameamua, lakini sisi kama Young Africans bado tuna imani na Engineer Hersi, bado tunamtambua Engineer Hersi kama president wa Young Africans. Na siku zote unafahamu ndugu yangu, masuala yote ya kimichezo hayaamuliwi Kisutu. Masuala yote ya kimichezo kuna kamati za kimaamuzi TFF, FIFA kule za masuluhisho. Sasa nili expect hili jambo liwe kifootball zaidi, lakini naona kama limekaa kisiasa zaidi na ndio maana limepelekea huko. Inafikirisha sana hao wazee ni kina nani? Tujai kuwaona public wakija, tujai kuiona hata hiyo kesi nyinyi mkireport public inaibuka tu kwamba mahakama imtambui Engineer Hersi na wenzie. Kwa hiyo nadhani ni jambo la kufikirika, lakini sisi msimamo wetu president tunaye na tunatamba naye.
Kuna watu wamefurahi na wamewashauri muwasikilize wazee. Una comment yote?
Hao waliofurahi ni mashabiki wa Simba ndugu yangu. Hakuna shabiki hata mmoja wa Yanga amefurahi. Alafu uzuri vitu vya Yanga mbona vinaenda kisomi zaidi. Simba mambo kibao yametokea tu hapa katikati, unamuona Kisugu ana lake, KMZ Wanda ana lake, sijui mzee wa Saluti ana lake. Lakini mimi nakuhakikishia hizi maiki zako kama kuna shabiki wa Yanga umeshazipeleka. Hakuna ambaye anatofautiana na mwingine. Wote lengo kuu ni Hersi. Hersi ametufikisha mbali sana. Hao wazee unaowaongelea wanasema hawamtambui Engineer Hersi. Hao ni wazee ambao hata ukiwaambia wamsajili Nkane hawezi kumsajili. Sasa mtu anakuletea sijui Pacome Zouzoua, anakuletea nani? Nimeona asubuhi wamefanya mahojiano wanasema wao wanamheshimu president na wanamtambua, lakini hawatambui wadhamini wa klabu ya Yanga. Sasa huwezi ukaiongelea Yanga bila kuwaongelea wadhamini. Wao wanajiita ni wanachama wa muda mrefu wa miaka 30 nyuma. Lakini miaka 30 nyuma Young Africans haikuwahi kupata mafanikio ambayo Engineer Hersi ameyapata kwenye miaka miwili. Hao wanachama ambao wanajinadi ni wanachama, kwa mfano tu kwenye AGM ya mwaka huu inaonyesha wanachama makusanyo yao ni milioni 500, wadhamini wamekusanya billions of money, zaidi ya bilioni 10 kutoka kwa wadhamini. Sasa leo hii ukiwapinga wadhamini, umeipinga Yanga isifanye vizuri. Kwa hiyo nadhani wao kuna namna ambayo walitakiwa kuwasilisha mawazo yao, lakini sio kuyaleta mawazo yao kwa kusema kwamba hawamtambui president wa Yanga na wenzie. Yaani watambuaje watu wakati ulikuja kwenye mkutano na wewe tulikukabidhi makombe na president alikuja akawakabidhi wazee makombe. Kwanza wazee tunaowafahamu wa Yanga ni kina Mzee Mpili na jopo lake. Sasa hao wengine wanatokea wapi? Yaani ni wazee ambao unawaona tu kwenye chokochoko, sijui Yanga asilia na Yanga quality wametokea. Sijui Yanga uongozi ule wa imani na wao wametokea. Yaani unaona tu kwenye chokochoko, waone kwenye momenti za furaha. Sasa hao wazee tunawaambia kila kijiji hakikosi wazee, lakini kuna muda wazee haipaswi kuwasikiliza sana, kwa sababu hata wewe mwenyewe unajua kabisa akili zikishaanza kuzeeka zinakuwa zinaendeshwa endeshwa. Kwa hiyo pengine wanaendesha endesha, na sisi tunasema hawa wazee hawana nguvu hii. Inaonyesha kuna mtu anaweka pressure kwa hao wazee. Zimu ilikujualo alikuli likakwisha. Sasa sisi tutalila, tutalimaliza. Kama wanadhani ni rahisi Engineer Hersi kuondoka, wajaribu wafu waone kama ni rahisi.
Kwa naamini Magoma ametumwa.
Naamini ametumwa kwa sababu yeye mwenyewe amepigiwa simu asubuhi na kituo fulani cha redio. Anasema bado anamtambua Engineer Hersi na ni kiongozi wake mzuri. Sasa unashindwa kuelewa huyu ambaye watu wanamlenga ndo amesababisha amekaa na public. Hao wengine wako wapi? Kwa nadhani hiyo mahakama ya Kisutu, hakimu mkazi, Magoma, wazee na watu wote ambao wamtambui Engineer Hersi, tunawapa pole, tunawaambia Yanga ipo, president yupo na bado tunatambana. Yaani no story ahead, president lazima aendelee kuwepo na ataendelea kuwepo. Ni watu wachache ambao wanataka kumvunja moyo. Hivi mtu halali leo yuko Kongo, kesho yuko Rwanda, kesho kutwa yuko South Africa. Leo hii unasema umtambui. Tukikuweka wewe unaweza kuendesha ile club. Ali, mimi nakwambia hii club ya Yanga ni kubwa sana. Sisi tunakujaga tu hapa tunakaa na viongozi tunaona, lakini ni klabu ambayo wewe mwenyewe binafsi ukipewa masaa 8 utoboi. Kama wewe mzee Magoma nadhani ni rahisi aje tumpe tu trial masaa 10 kama anatoboa kwenye hii club.
Tumpe trial.
Yaani ni dude kubwa sana ambalo yani linahitaji akili nyingi, linahitaji sana kuliendesha.
Na ameomba apewe timu. Ameomba Magoma apewe timu.
Yanga hii Afrika au Yanga ya Burundi? Kama ni Yanga ya Tanzania haiwezi kaipata. Yaani Yanga ya Tanzania ni ya Hersi. Yanga ya Tanzania ni ya Hersi. Sio ya Magoma, sio ya nani, sio ya nani, ni ya Hersi. Kama atataka kupewa aongoze timu, akaunde timu yake huko ya kupewa, ila sio Young Africans.
Ubaya ubora.
Unataka ubaya upi unaoongelea?
Oh, Magoma akasema ubaya ubwela. Si ndio maelezo Magoma? Ubaya ubwela. Yaani Magoma kama ubaya ubwela. Yaani kama ubaya ubaya.
Yeye kwa mtazamo wake, lakini kwa mtazamo wetu sisi mashabiki wa Young Africans na wanachama, sisi hatuoni kama kuna ubaya. Kuongea ni moja.
Sio mtazamo wake, mtazamo wa mahakama na Magoma.
Kuongea ni moja, mahakama kuamuru ni mbili, jambo kufanyika ni tatu.
Na mahakama si imeshatoa kesi, imeshatoa hukumu.
Hukumu inasemaje?
Na Yanga wamekiri kupokea hukumu.
Hey, hata mimi mwenyewe nimekiri kwamba mahakama kweli ya hakimu mkazi haimtaki Engineer Hersi, lakini sisi tunawaambia Engineer Hersi tunaye na tunatamba.
Yanga
Yaani wewe kesi ya mpira tangu lini umeiona mahakama ya Kisutu?
wamesema wanaenda mahakamani. Yanga wamesema wanaenda mahakamani. Wakishafika mahakamani wataomba wapewe muda ili kuanza hii kesi isomwe upya.
Sasa unasemaje umtambui Engineer Hersi na wenzie wakati muda unatoa hayo maamuzi Engineer Hersi na wenzie wako mahakamani? Wewe ushaona judicial inafanya hivi? Mimi nadhani tunarudi kwenye judicial review, pengine labda hawana hiyo constitution ambayo imefanywa amendment ya 2021, labda mahakama bado inaitambua katiba ya Yanga 2011. Kwa kitendo tu cha ile constitution kufika mahakamani, obviously hiyo kesi inapata natural death kulingana na judicial review. Acha tusubiri tuone nini kitatokea, lakini kauli kuu ni engineer tunaye na tunatamba naye.
Magoma anasema anakuteteni nyinyi wanachama. Anakuteteni nyinyi wanachama.
Anamtetea nani?
Wanachama
Kwa maslahi ya nani?
ya klabu ya Yanga.
Yeye ni nani Yanga?
Ni mwanachama wa Yanga.
Mimi ni nani?
Mwanachama wa Yanga.
Kumbe wote wala miogo na washomi tunamkata Engineer Hersi.
Nyinyi hamjui haki yenu.
Sisi hatujui haki yetu. Sisi haki yetu ni kushinda ubingwa wa ligi kuu. Nini? Maoni yetu sisi kwa Engineer Hersi ni aipeleke klabu mbali. Maoni yetu sisi ni kuiona klabu inafanya vizuri kimataifa. Huyo Magoma ambaye anataka hizo haki za wanachama, ambaye hataki wadhamini, kazi anayo. Mimi ninachokitambua Engineer Hersi ndo rais halali wa klabu ya Yanga kwa kura nyingi na anayefahamika kikatiba. Sasa unamkataaje engineer? Utakuwa
Kashindanishwa na nani? Hiyo.